Nisamehe, nisamehe, brother.
Kila siku nitakwambia kila siku nakupiga, nikikupiga unaenda kumwambia nani?
Brother, nisamehe. Nisamehe, nisamehe. Brother, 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 nisamehe, nisamehe, kusema tena nisemi, nisemi, nisemi tena, nisemi, nisemi, brother.
Unakuwa unamwambia nini? Unakuwa unamwambia nini? Unakuwa unamwambia nini?
Ai, ai, nisamehe, nisamehe.
Sema kila nikikupiga unaenda kumwambia
Brother, nisamehe. Sisemi tena, sisemi tena, brother, nisamehe. Simwambii, simwambii, nisamehe.
unamwambia nini?
Simwambii tena, simwambii tena.
Sikiliza.
Brother, nakwambia, simwambii tena, simwambii, nisamehe brother.
Sikiliza. Wewe.
Brother, nisamehe, simwambii tena, simwambii, simwambii, ai, brother, simwambii.
Tulia. Kila siku nakwambia.
Brother, simwambii, simwambii, brother, simwambii tena. Brother, nisemi, nisemi, nisemi tena.
Wewe tulia.
Brother, nisamehe, brother, sisemi tena, sisemi tena, nisamehe, brother, sisemi tena. Simwambii tena, sisemi tena. Ai, brother, simwambii,
Na hapa urudi. Rudia tena ukamwambie. Mpuzi mkubwa wewe. Una bahati wewe. Siku nikikutana tena nakuvunja miguu.
Dada, samahani, nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Uongee nini sasa? Unataka kuongea na mimi wewe?
Maana nimetanguliza samahani.
Unaweza kuniambia nini sasa? Wewe si ndio ule kibaka au sio wewe? Si wewe au sio wewe? Hem, jiangalie kwanza. Jiangalie. Mimi na wewe sawa? Tunaendana? Unataka kuongea nini sasa? Eh? Naomba jiheshimu. Wewe si ndio ulinikaba wewe au sio wewe? Si ndio ulinikaba? Nakuomba kaka jiheshimu. Tena shukuru Mungu sana nimesimama hapa. Sina haja ya kusimama na watu kama nyie. Sawa? Naomba fanya mambo. Na kuanzia leo ukiniona, ifanye kama haunijui, sawa? Mpuuzi mkubwa wewe.
Dada.
Sasa unakubalisha na kupiga mwanamke. Wewe unazingua unajua wewe.
Ah, oya hiyo. Ya basi. Kausha.
Sasa nini wewe?
Kausha.
Sasa mwanangu mimi nakwambia ndo unanipiga.
Nishakwambia vunga.
Karibu shoga.
Asante shoga yangu, wazima nyie?
Si wazima, sijui wewe.
Jambo, namshukuru Mungu.
Wapi? Naenda huko kwenu.
Kuna nini tena?
Haiwezekani kila siku wale nipigie wanangu. Mara mpige Koba, mara mpige Chiku. Mimi sielewi. Yaani mimi nimechoka.
Hivi unajua huyo Ali kanichosha? Yaani kanichosha, kanichosha, kanichosha tena kwa sababu anavyofanya kila siku Ali sijui yeye kawa nani mama.
Unajua mwanangu inaniuma. Inaniuma. Haiwezekani kila siku anipigie wanangu, sikumzalia yeye.
Sasa mama, unafikiri ukienda huko nyumbani ndio utapata solution ya tatizo lako? Ninachokuomba mama yangu, twende huko nyumbani kwako. Maanake unapoona mguu huu unaelekea huko kwako.
Mwanangu mimi inaniuma, inaniuma. Haiwezekani mimi wanangu kila siku anipigie wanangu. Nilimzalia yeye wanangu.
Sasa sikiliza, huko kwetu utafika, lakini kaa ukijua mguu huu mimi nimetoka nyumbani naenda huko kwenu. Kwa hiyo naomba tu mimi kwanza twende huko tukaongee. Tumalize ya kwangu alafu na wewe haya kwako sijui. Ila huyo Ali kashakuwa tatizo unajua.
Yaani mimi nina hasira sana huyo Ali. Nina hasira sana. Haiwezekani kanipigia wanangu.
Wewe kama mzazi lazima utaumia kwa sababu wanaoteseka ni watoto wako. Ila wewe twende nyumbani tukaongee kwanza yataisha, maanake mimi nimetoka huko zumuni nikuje huko kwenu.
Yaani mwanangu hamna. Yaani mimi inaniuma sana, yangu inaniuma, yaani sielewi kabisa.
Sasa sikiliza mama, nakuomba twende huko nyumbani tukaongee. Yataisha tu.
Hivi yule shoga yetu Asha yupo?
Yupo. Kaolewa, yani sasa hivi ana mtoto mmoja.
He, kaolewa. He, yule nilijua tu manake shule mara amwandikie andikie nani yule? Juma anamwandikia vibarua barua, mara anamcholea vile. Nikajua tu huyu anaanza kuolewa hawezi kusoma. Maanake hata shule anakuwa mwisho mwisho mwisho, yani muda wote anaanza mapenzi. Hongera yake lakini ila kukumebadilika. Yaani nyumba kibao, yani nilivyokuambia kama juzi nilikabwa kichochoroni hapo nilikabwa.
Itakuwa hali huyo.
Huyo huyo, hamna mwingine hapa mtaani. Yaani huyo huyo.
Yeah.
Huyo mkaka yukoje yukoje?
Mweusi mweusi hivi mrefu, anapenda kuvaa pensi afu amefunga hapa kitambaa. Tena nasema bahati nzuri. Namshukuru Mungu kanirudishia.
Shoga yetu una bahati wewe. Yaani Ali akukabe akurudishie vitu. Una bahati sana. Hajakuumiza?
Hajaniumiza.
Shukuru Mungu.
Haya, asante ni shoga yangu. Tutarudi tena.
Haya, karibu.
Haya. Amesema anasomea nini vile?
Ita amesema amesomea biashara, itakuwa ni kweli?
Huyu wa kusomea biashara.
Ndio nashangaa.
Kwanza jinsi alivyo na biashara ni vitu viwili tofauti. Na hizo mini zake ataishia kujazwa mimba tu hapa mtaani. Kwanza wajua wasela hapa mtaani jinsi walivyo. Ali wa kumrudishia simu huyo, wa kumrudishia vitu akiwa amemkaba, sio kitu rahisi.
Hata mimi nashangaa. Yaani mtoto anarudisheua. Eringa okisheua. Na hivyo mimi ni vya hivi kile.
Mama, unajua nilikuwa natoka kule nyumbani, mguu wangu ulikuwa nikuja hapa. Na dhumuni la kuja hapa ni kwamba, kiufupi ni kwamba nimekuja kwanza kuaga. Maanake kesho nataka niende chuo. Lakini pia kuna issue ambayo sijakwambia. Kuna siku nilikuja hapa sikukukuta. Yaani Koba alinipigia simu, nilifika hapa tu akawa ananilalamikia kuhusu kaka yangu. Mimi nilijua ameniita kwa ajili ya mambo yetu, lakini alikuwa ni mtu tu ambaye wa kulalamika muda wote. Kakaangu amekuwa ni mtu wa kumtisha, kumpiga, yani anamfanyia vitu ambavyo yeye mwenyewe hariziki navyo. Nikamwomba kwamba nitaenda kuongea na kakaangu kwa sababu mimi sio mwenye tatizo, mwenye tatizo ni kakaangu. Nilimwambia nitaongea na kakaangu, akawa ni mtu ambaye sio wa kunielewa mimi. Alafu pia kila nilipojaribu kumwambia alisimamia msimamo wake wa kwamba mimi na yeye tuachane. Sasa nilijaribu kumuuliza tu kwamba unaachana na mimi kwani mimi ndo mwenye shida? Nikamwahidi nitaenda kuongea na kakaangu, hayo yote yataisha, lakini alisimamia kwamba mimi na yeye tuachane naye. Nilishindwa kuelewa kiukweli.
Sawa mwanangu, yaani kuhusu hilo usipate shida. Koba ni mwanangu, nimemzaa mimi mwenyewe, nitajaribu kuongea naye. Koba hawezi kunishinda mimi. Nitajaribu yani kwa njia yoyote niongee naye. Nitajitahidi, nitaongea naye atanielewa. Najua ataelewa tu. Na pili mwanangu, mimi nakushukuru. Yaani nakushukuru sana kwa kunizuia pale. Yaani sijui hata ningefika kwenu ningeongea nini. Yaani sielewi kabisa. Maana nilivyokuwa na hasira. Yaani hata sielewi. Yaani nashukuru sana mwanangu.
Basi sawa mama, mimi nilikuja kuaga, alafu na kingine naomba basi nisaidie kuongea na Koba. Manake ni sawa kweli anapigwa, anapitia maumivu, lakini sasa mimi hawezi kuniacha mimi kwa sababu eti hali kwamba anampiga. Mimi nisaidie tu kuongea naye kuhusu hilo, na pia akija wewe utamwambia mimi nimeenda chuoni, maanake kwenye simu pia hapatikani.
Sawa mwanangu, mimi hiyo nitaongea naye. Hilo limeisha. Ila nikutakie masomo mema.
Asante mama, nikuache basi.
Haya mwanangu. Yaani na hasira sana mimi huyu mtoto.
Ni muda wote ananifanyia mtoto wangu kama ngoma. Naumia sana.
Koba vipi?
Vipi vipi kwani? Wewe umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe. Unataka nimfuate nani humu ndani?
Wewe mwanamke mbona sio muelewa?
Leo hii nimekuwa sielewi.
Ah sawa, umenifuata mimi kwa lipi yani? Kama una kumbukumbu nzuri, mara mwisho nilikwambiaje?
Nilikuja kukuaga Koba. Mimi kesho naondoka, naenda chuo.
Sasa iko chuo mimi na nusu nini?
Leo tena chuo kimekuwa kikuhusu wewe.
Mara mwisho nilikwambia hivi. Kwa hayo yanayoendelea mimi na kakako Ali, ni bora tuachane tu kwa wema. Tusizozane, tusigombane, bora tuachane.
Nakumbuka vizuri sana, ila ninachokikumbuka kwamba ni wewe ndio ulisema
Ah, nilikwambia nini?
tuachane.
Tuachane. Hilo neno gumu la kwamba ushindwe kulielewa.
Nilikuja tu kukuaga kwamba mimi naondoka. Ila sasa tena kwa upande wako kama unaona mimi nimekuja tena tugombane mimi na wewe, au kama mimi ndo nafanya tena uendelee kupigwa sijui kuletewa shida na kakaangu, sikuja mimi kwa maana hiyo.
Basi sawa. Iko chuo ni chako, uende usiende ni wewe, ila naomba unapotoa mguu basi usirudi tena hapa kwetu.
Safari hii nimekuelewa vizuri.
Safi.
Alisikia. Nimetoka huko nimekufuata hadi hapa maskani kwako. Lengo ni hili hapa. Kile ambacho ulikuwa unakihitaji wewe ushafanikiwa. Nikupe hongera zako kwa hilo. Usinicheke. Nimeachana na Koba kwa sababu yako wewe. Hilo la kwanza. Pili, kama hujabadilika kwa hayo mambo yako unayofanya, nikirudi mimi nitakuta kaburi lako. Sitokukuta wewe. Sio, unaelewa? Kwa maana mimi kesho naondoka. Kama hutojirekebisha utaendelea na hiyo mibangi yako, ila kama haujabadilika au kama hutobadilika kwa hiyo mienendo yako, nitakuja kukutatuta, sio wewe tena. Nakuomba badilika.
Kwa hiyo umeshamaliza project zako?
Wakati naanza sijakwambia kama naanza kuongea na wewe.
Yaani kwanza nani amekupa ruhusa ya kuja hapa maskani kwangu?
Badilika bro. Achana na hizo tamaa zako za kijinga. Kwangu mimi naziona ni za kijinga kwa maana huna maslahi nazo. Unaenda unaiba, unakuja umedundwa na wewe kama unavyopiga wenzie. Badilika, fanya kazi. Sio, unanielewa? Wewe tumbua macho hivyo hivyo.
Najua huna haja ya kufika hapa maskani kwangu. Yaani ukiwa unanihitaji nisubiri nyumbani.
Ni wa aina gani ambao wanaanza kufika hapa kwenye hili chama la wahuni?
Wanangu wa faida ndo wanakuja hapa maskani kwangu.
Na mimi leo niweke kwenye listi ya wanao. Nimekuja kukuambia ukweli.
Sikia. Yaani wewe upuzi wako na mpuzi mwenzio kule. Yaani usi unaniletea hapa maskani kwangu.
Badilika. Alafu sasa hata ukitaka kwenda kupigana na huyo nani sijui kumpiga, maana sio kupigana. Wewe unaendaga unampiga yule. Ukienda kupigana naye sijui kumpiga. Yaani mimi ni sio kwenye mkumbo wenu. Kampige kwa jambo lako wewe mwenyewe. Ijulikane kabisa unampigia nini yule. Kwa sababu mimi sasa hivi sipo kwenye mahusiano naye. Na wewe ndio sababu ya kuvunja mahusiano yangu. Kwa hiyo nimekuja kukuambia hayo. Badilika, yule kijana wa watu mwache kama alivyo.
Zote mmekuwa mtu tu wa kuniambia, "Niachana naye," kumbe mambo yenu vile vile. Sasa kuna kitu ambacho kijui. Baada mwisho wa siku ya kanyaga nitamdunda, nitamvunja hadi mikono.
Mjumbe, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Nimekuja kwako. Mimi nimekuja kushtaki kuhusu Ali.
Kafanya nini tena?
Yule mtoto wa mama Ali yule.
Eh, namjua.
Amenikaba juzi, amechukua vitu vyangu. Kachukua simu yangu, pesa na cheni.
Ali huyu
Nimejaribu kwenda kwa mama yake, kaniambia ataongea naye, vitu vyangu atanirudishia, lakini sina uhakika, ndio maana nimekuja kwako. Sasa sijajua wewe utanisaidiaje wewe kama mjumbe.
Hilo mwanangu, sio na shida. Hilo swala kama umelifikisha kwangu, nitalifikisha kama ulivyonifikisha. Nitakusaidia mwanangu. Kesho asubuhi nitaamka, nitamfuata mama Ali au nitamwita mama Ali, niongee naye, nimwambie kuhusu maongezi yote ulioniambia. Ila vitu vyako vyote utavipata mwanangu, usijali. Ila nakutoa wasiwasi, vitu vyako vyote utavipata.
Sawa, lakini yani amekuwa ni kikwazo, ni kikwazo na sielewi, yani sielewi nitafanyaje. Jaribu kuongea naye mama yake, lakini sidhani kama hata nitavipata, maana amekuwa ni kikwazo, ni kikwazo. Kila mtu mtaani anamlalamikia yeye, kila mtu.
Mimi nitaongea naye mwanangu, wala usijali. Mimi nitaongea naye, vitu vyako vyote utavipata. Umenielewa mama eh?
Sawa.
Haya.
Ah, bi mkubwa wewe vipi? Shikamoo.
Marahaba.
Ali nimemkuta.
Jambazi mwenzako katoka. Tena bora nimekuona. Karibu ndani na mazungumzo na wewe.
Haya, sawa.
Chazi mwanangu.
Naam mama.
Nilikuwa naitafuta hii siku, siku nyingi tu tukae tuzungumze. Hivi mwanangu, nyinyi maisha mnayafikiriaje? Mnayaonaje onaje maisha? Mnachukulia maisha ni marahisi sana, kwamba tu unalala unaamka kesho ni tajiri? Au unalala unaamka unaenda unaiba, pa umekuwa tajiri. Mnafikiriaje maisha nyinyi? Hizo tabia zenu mnazofanya huko nje, eh? Mnafikiria kesho au mnafanya tu mradi mmefanya? Mnafikiria kwamba wazazi wenu mnatuweka katika nafasi gani? Au mnatuwakilisha vipi huko nje katika jamii? Mnafikiria hayo yote au mnajifikiria tu nyinyi? Hivi mnaona raha kwamba kila siku sisi tunapokuja kuletewa kesi majumbani kwetu tumepumzika, kwamba mara Ali kafanya hivi tena, na huyo rafiki yako ananikera, ananikera sana na ananikera, mnanikera na mnanikwaza sana. Mimi naacha kufanya shughuli zangu, mara niko kwa mjumbe, mara niko serikali za mitaa, mara niko polisi. Kwa nini jamani? Kisa nyinyi tu watoto wawili jamani, eh? Na tabia ni zile zile. Basi hata nisikie mwanangu umekamatwa huko, umempa mtu labda mimba, kesi nyingine niseme tabia ni zile zile za wizi. Mmekaba, mmeiba mali za watu, mmeingia kwa watu, mmebomoa, mmefanya nini? Kwa nini lakini mnarudisha watu nyuma kimaendeleo jamani? Msitulie nyinyi vijana wenye nguvu mkatafuta maendeleo yenu kwa halali. Kwa nini mnafanya hivyo? Labda niwaulize swali. Nyinyi ni vilema? Hamwezi kufanya kazi? Niulize labda wenzetu ni vilema wa akili, hamwezi kufikiria kitu cha kufanya hapa kwenye maisha. Mlikataa shule, tukasema sawa basi kaeni mtaani, tuwatafutie vitu vya kufanya. Mnataka kufanya nini? Wanetu hamna cha kufanya, mnataka kufanya wizi. Kweli jamani? Yaani katika kazi zote hapa duniani, hapa kwenye jamii yetu inayotuzunguka, mjaona kazi zote, mmeona wizi. Kuna kazi za ulinzi, mtu unaweza ukali hizo kazi ni za kawaida tu, mtu hajasomea unaweza ukafanya. Kuna kazi za kubeba makokoto huko zege, wenzenu wanafanya, na wanalipwa vizuri tu, ndo wanaita nini mwe ase vibarua.
Wanafanya, wanalipwa vizuri tu, mwisho wa siku wanafanya maendeleo. Na wengine wapo kupitia hizo kazi wamejidunduliza, wamejenga, wamefanya maendeleo, wameoa na familia zao nzuri. Aya, nyinyi wezi mpaka saizi mna nini? Hata kujitoa polisi wenyewe hamwezi. Wazazi wenu tunakuja tunatoa polisi, tukitoka hapo mtani tunatukanwa kila siku. Yaani mimi saizi siitwi tena Mama Ali, mama jambazi, mama mwizi, mama kibaka. Kwa nini lakini? Tulifanya makosa kuwaleta duniani?
Hapana.
Ila ni nini? Ni nini ambacho kinachoendelea kimeingia kwenye ufahamu wenu kiasi ya kwamba mnafanya mambo ya ajabu huko nje? Wazazi wenu tunapata sifa mbaya, tukipita huko mtaani tunanyoshewa vidole, mamake mwizi, mamake kibaka, mamake jambazi, wakati mimi ni Mama Ali. Kwa nini mnafanya mambo ya ajabu? Kila siku vikao, vikao, tukienda kwa mjumbe tumeitwa kaba, serikali za mitaa kakaba, polisi. Jamani kweli? Amoni kama mnatuumiza? Mnapenda vya bure bure tu ambavyo watu wametafuta. Mnataka mtuache mkiwa bado wadogo. Sisi tukiwa watu wazima tutalelewa na nani? Kwa nini hamfikirii mambo ya mbeleni mwanangu Shazi? Hivi mnakaga mnatafakari kweli na mwenzenu kabla ya kufanya hivyo vitu au mnafanya? Na tena nimesikia mmeanza tabia mnavuta na bangi. Sasa sijui ndo mnaiba, mkishaiba ndo mnaenda kununua bangi mnavuta. Mnaelekea wapi wanangu? Yaani kweli wazazi wenu tu tunakaa chini tunaanza kulia kwamba Mungu tumezaa nini? Baada ya kuwafurahia, mbona vijana wengine wanafanya maendeleo tu na kazi, wanaajiriwa vibarua na wanakaa tu vizuri, wananunua vitu vizuri, wanajenga. Nyinyi mnataka mjenge kwa hela za wizi. Na vitu vyenyewe mnavyoiba basi at least viwe na maana. Havina maana, havionekani. Mara jogo, mara simu, simu yenyewe mmeuza, mara laptop, mara mikoba. Jamani, kwa nini mnatupa pressure wazazi wenu? Yaani watoto wa wenzenu huko, lika lenu vijana, watu niseme watoto wa wenzangu, wanawabeba watoto wao wazazi wao wanawapeleka kwenye ndege huko, wanawapeleka Marekani. Mimi napanda basi naenda polisi. Hivi kweli jamani, nyinyi watoto mbona mnanizalilisha hivyo? Kwa niaba ya mama yako pia ya mzazi wako mnatuzalilisha. E bwana, naombeni mnielewe kitu kimoja. Unielewe na umwambie huyo mwenzako kwamba mama yako anasema tubadilike. Tubadilike kwa sababu kesho yetu haiendi kuwa nzuri.
Sawa bi mkubwa, mimi nimekuelewa.
Bi mkubwa, bi mkubwa, bi mkubwa ndo nani? Ase, rekebisha kauli. Mimi ni mama. Hiyo bi mkubwa, hizo kauli zenu za mtani ni huko huko. Mkikutana huko ndo mniite mimi bi mkubwa. Mnaniita, unakuja kwangu unaniita mimi bi mkubwa. Ase, rekebisha kauli.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kukaa na hali, nitamuelekeza. Tutabadilika.
Nisikilize kwa makini. Tena unisikie. Maisha si lele mama. Maisha yanahitaji akili na utulivu. Shazi, nisikilize kwa makini. Mali za watu si nzuri. Mali nzuri ni ile mali ambayo uliotafuta kwa jasho lako. Pia utaijua jinsi ya kuitumia vizuri kwenye maisha yako. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mi yangu ni hayo tu. Hebu anzeni na upya, jirekebisheni kwa kweli. Jirekebisheni ili mje kuwa na familia bora, ili mje kuwa na vizazi bora. Sawa?
Sawa mama.
Hata taifa letu linawategemea vijana wenye nguvu kama nyinyi, ila sio kwa kuiba na kufanya mambo ya ajabu bwana.